Maudhui ya leo ni uwepo wa mkuu wa wilaya na tukio zima linaloenda kufanikishwa kwa ajili ya uzinduzi wa magari na mambo mengine ambayo tutayasikia kutoka kwake. Kwa hiyo sisi kama wanasiasa tuna namna nyingi za kuzungumza. Wametangulia watu wamesema, kwa niaba ya chama changu mimi inanipasa sasa nizungumze kwa kifupi, au sio? CCM oye! DC Ilando safi! Dr. John Pombe Magufuli safi! Asanteni sana. Uwepo wetu leo hapa tulipo kama Chama cha Mapinduzi ni kuja kuisindikiza serikali yetu. Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Nashukuru washereheshaji, ni mengi yamezungumzwa, lakini kikubwa leo tupo kwa ajili ya kuona wapi tulikotoka na wapi tunakoelekea. Tunakoelekea ni kuzuri. Mwenezi amesema maneno mengi, katibu amesema maneno mengi, lakini wananchi wanachokihitaji sio porojo za wanasiasa. Wananchi wanachokihitaji sio maneno yenye mfano wa kupambwa kwa maua. Wanachokihitaji wananchi ni maendeleo. Baada ya kuona huko alikotoka, mfano wa hili linalofanywa leo, amezungumza katibu, wametoa sana michango, wamelipishwa sana ushuru kwenye biashara zao, wamelipa kodi kiasi cha kutosha. Huko tulikotoka walikuwa hawaoni pesa zinakwenda wapi, lakini leo Mheshimiwa DC ameamua waonyeshe ni kitu gani anachokifanya. Amesherehesha vizuri katibu, kama nilivyosema, haina haja leo kurejesha. Ilikuwa inatosha pesa zinazokusanywa azitafutie matumizi anayoyajua yeye, angeweza kufanya hivyo, lakini anasema kwa ajili ya Wanamomba, kwa ajili ya Wanatunduma, pesa hizi zinazochangwa na wao wenyewe waone faida ya kulipa kodi, waone faida ya kulipa ushuru, tozo mbalimbali katika mji wetu wa halmashauri. CCM oye! CCM oye! Najisikia raha sana kusema CCM oye. Unajua kwa sababu gani? Niseme nisiseme? Unajua binadamu unapouguliwa na maradhi, unapopatwa na maradhi katika mwili, unadhoofika kiasi cha kutosha, kiasi cha kwamba wengine wanakutabiria kifo. Uongo kweli? Lakini leo tunaona halmashauri ilikotoka miezi 6 iliyopita na halmashauri tulionayo leo, tunaanza kuona kwamba kidudu hiki, kirusi hiki ambacho kilikuwa kikiishambulia halmashauri yetu sasa leo kimeondoka. Halmashauri tunaanza kuona namna inavyonawiri, namna inavyonenepa. Kwa leo Mheshimiwa DC na timu yake ya halmashauri kuweza kufanikisha kununua magari, sio kwa kutuonyesha kwenye intaneti wala kusikia redioni, lakini akatuletea wenyewe tuyaone. CCM oye! Serikali oye! Nani kama Ilando? Wakati Dr. John Pombe Magufuli anaichafua anga ya Tanzania kwa kununua bombardier za kutosha, tunamuona Mheshimiwa mkuu wa wilaya anavyoshirikiana naye na kumsapoti kwa kuhakikisha barabara anazichafua magari ya halmashauri. CCM oye! CCM oye! Jamani, kuna lingine zaidi ya hilo? Ninachokiomba na ninachokitamani kama mwenyekiti wa chama ni hapa tunapotoka, barabara tunaona zinajengwa sasa, baada ya mvua tu kupumzika, baada ya mvua kukatika. Spidi hii, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna kila sababu ya kurudia kukupongeza. Ilikuwa ni muda mfupi, ndani ya wiki moja sijafika halmashauri, lakini mitaa ile ambayo nimekaa wiki moja sijafika, nakuta barabara zimechanja mbuga kweli kweli, zinatengenezwa. Serikali oye! Nani kama Ilando? Chini ya serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, chini ya serikali hii ya Chama cha Mapinduzi alikuja naibu waziri wa maji kwa ajili ya kukagua mradi mkubwa wa maji ambao muda si mrefu tunakwenda kukabidhiwa. Lakini kama mwenyekiti na kuomba mkuu wa wilaya, Tunaianza kiangazi. Tarehe na muda tuliokubaliana, wananchi hawa wapo kwa ajili ya kuyasubiri maji. Kiangazi hiki kisikomae, kisiishe hali ya kuwa maji yamefika majumbani kwetu. Lakini nayasema haya nikidai kwa kutambua uchapakazi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba hatatuangusha. Na najua miongoni mwa vitu vinavyomnyima usingizi ni pamoja na maji. Ndugu zangu, kama magari yamekuja, maji yatashindikana wakati tumeshachimba. Irando oye! Jamani, makofi kwa Irando! Ndugu zangu wananchi wa Tunduma, siasa tumezifanya sana, lakini kama nilivyosema, tuna kila sababu ya kushirikiana na serikali yetu ili tuyapate makubwa zaidi ya haya. Ni sisi tutimize wajibu wetu kwa kufanya kazi, lakini tulipe kodi na tozo mbalimbali za halmashauri ambazo kwa vielelezo hivi tunaamini, na mimi naongoza jahazi hili la kuamini hili kwamba pesa hizi tunazozitoa hazipotei, zinakwenda kule tunapopakusudia. Ni muda mfupi uliopita, ndugu zangu, tulikuwa tukipiga kelele, mji umechafuka, magari baada ya kuharibika halmashauri. Mimi nilikuwa nikiona maajabu, huyu mheshimiwa mkuu wa wilaya ni maajabu gani anayotaka kuyafanya? Anatuambia nyewe tulieni, mji utakuwa msafi, mtasahau hizi shida ambazo leo zinatuzonga. Sasa leo tunaona matipa hayo hapo. Hayo matipa sio ya CCM, hayo matipa sio ya Chama cha Mapinduzi, wala sio ya Irando. Irando kaja kama mkuu wa wilaya ataondoka, lakini ameona heshima hii tubaki nayo, aiweke huku kwa kubaki na hivi vitu anavyovifanya kwa ushirikiana na mkurugenzi na timu nzima ya halmashauri. Halmashauri oye! Halmashauri oye! Majibu ya utatuzi wa uchafuzi wa mazingira, takataka kuzagaa yamepatikana hajapatikana? Yamepatikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.